Yeye ni nani na huo ufalme ni nini kwake.
Amen.
Sasa wewe na ufalme ni mmoja, na huu ufalme ni utajiri wa Kristo.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni tajiri mfalme.
Amen.
Wangapi wananielewa? Lazima ujue mahala pako katika nafasi ya ufalme, kwamba wewe una nafasi gani katika ufalme. Amen. Na ujue huo ufalme ni nini. Ukishajua ile kuwa ufalme na wewe ni mmoja, haleluya, na ufalme ni nini? Ni Kristo, na Kristo ni utajiri, basi wewe ni tajiri. You are rich. You are rich.
Amen.
Haleluya. Ndipo baraka zina flow upon you.
Amina.
Amen. Kwa sababu ukitembea unajua kabisa mimi ni mwana wa mfalme.
Amen.
Haijalishi majira yaende yasirudi, yapite yasipite, mimi ni mwana wa mfalme.
Amen.
Hauogopi uzee, hapana, kwa sababu unajua wewe ni mwana wa mfalme, na unajua uzee ni ishara ya kutangaza kuwa asubuhi ya Pasaka inakuja, kwamba kuna moja ya siku unaenda kufufuka ukiwa mpya.
Na. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Usiogope uzee, kile uzee unakutangazia baraka karibu.
Amen.
Wangapi wanaamka asubuhi? Ile giza totoro pale, ile giza totoro linatangaza kuwa asubuhi inakaribia.
Na.
Unapoenda uzee unakutangazia baraka zinakaribia. Usiogope kila jambo hilo.
Amina.
Mmeona Yesu akaogopa kuelekea msalaba?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Watu, jina Baba likiwa watu wenye ufunuo, kwa sababu Mungu hapo ndipo alipomtegea shetani, sababu shetani alikuwa hajui jambo hilo, na ndipo alipomtegea shetani hadi kwenu nyinyi leo.
Amen. Hallelujah. Now.
Sasa ninyi kama mnaopaswa mpate ufunuo, kwa sababu hadi kinachowapa ufunuo kwenye ujumbe na kuhangaika mpaka kwa maposa ni wengine wanakuta wanajihofia kwamba nimezeeka. Hujazeeka, sisi hatuzeeki, sisi hatufi.
Amen. Amina.
Unapaswa uamini kama mwaminio kwa ufunuo, wewe hufi.
Yes. Amina. Naam Bwana. Amen.
Unaelewa?
Amen.
Kristo analala ili aje auishwe.
Hallelujah. Asante Bwana. Amen. Amen. Wow.
Watu wakubwa wanaamini hivi, Bwana abarikiwe. Watu wenye mawazo makubwa, yani chanya. Amen. Wale watu ambao unakuta wamejifanya kusoma na PhD na nini, hasa wana filosofi wanaamini kuwa mawazo hayafi. Kile ulicho ni mawazo yako.
Amen.
Unapaswa uamini ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu kutoka moyoni.
Amina.
Kwa kuanzia wewe hufi, mawazo yako hayafi.
Yes.
Kwa maana Yesu alikuwa na hiyo siri kutoka kwenye kiti cha enzi, kwa sababu ilianzia kwa Elohim mwenyewe kwamba mawazo yangu ninayatoa katika mfano wa kwamba yanakufa, kama walivyofanya kwa Musa.
Naam Bwana. Amen. Hallelujah. Ah. Naam.
Wale wazazi wake walikuwa na ufunuo kutoka kwenye kiti cha enzi, wakakaa na yale mawazo ni kuua, ni kufa.
Ndio. Yes. Amen.
Wangekaa na Musa wangekufa, Musa naye angekufa.
Naam. Yes.
Mungu angekaa na mawazo yake, ilikuwa stori ya Mungu imeishia hapo.
Ni kweli.
Mungu alipomtega shetani ni kuyanena mawazo yake ambayo ni mfano wa kifo.
Mawazo. Amina.
Ndio mawazo yake Mungu akayarusha hapa duniani.
Amen.
Mimi na wewe ni mawazo ya Mungu akayarusha hapa, tukawa mbali na Mungu, kama vile Mungu amekufa, ila Mungu alikuwa na siri nyuma ya mgongo wake.
Na. Yes, amina. Amen. Naam. Amina.
Haleluya! Kwa mawazo yake yana nguvu ndani, yana nguvu za kufuka, kujirudisha tena.
Lord. Amen. Amen. Amen.
You understand this guy?
Amen.
Hiyo ni siri kubwa mno.
Amen.
Mungu alimtega makusudi shetani, akawa anajua kwa mtego huu yataamini kuwa nimeisha, kumbe hapana. Hayo mawazo ambayo Mungu aliyatoa yalikuwa yana uhai ndani yake. Mungu akiwa amejua katika majira sahihi yale mawazo yanarudi, yanafufuka tena.
Amen.
Oh my God! Na yanapofufuka, Mungu anainuka ile power katika nguvu tena, oh, za uwezo wake. Jamani, Mungu ameinuka katika nguvu za uwezo wake.
Amen.
Sasa kwenu nyinyi ndipo ameinuka kwenye nguvu za uwezo wake.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Ndio maana wale wazazi kwa ufunuo ambao walipata kwa Elohim wakajua tukikaa na Musa, Musa ndiye mkombozi. Maana mawazo yako ndio mkombozi wako.
Naam.
Ndio maana akamwambia hivi, think positive, waza chanya. Ukijiwazia utakufa.
Unakuwa ni mgonjwa.
Ah.
Ukichezea kuwa unakufa, ukiwa ni mzima wa afya unakuwa mzima. Nakwambia think positive. Kwa hiyo walichofanya walikuwa na siri kwamba tukikaa na Musa, Musa tunampoteza, na sio tunampoteza Musa, na sisi wenyewe, kwa sababu na wao wenyewe kwa wanasubiria nini? Ukombozi. Na sisi wenyewe ni miongoni mwa wale ambao tufanye nini? Tutaangamia. Dawa ni nini? Tumutenge shetani, kama vile Musa hatumtaki, yaani kama tumemdampu, Mungu akafanya kama ametudampu, lakini hata hatujui mgongo, kumbe anatutega ni shabaha.
Ah. Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo mara nyingi Mungu amerudi kuja kulianua na anaturudisha na mali zetu na fedha zetu na chochote tulicho nacho,
Amen. Amina.
kwa sababu ni ujambazi. Ulitushika likatuchezea likiwa alichora. Kumbe Mungu alikuwa na siri nyuma yake. Kwa hiyo wazazi walipomwacha Musa akaenda, amen, huo ndio ulikuwa uponyaji wao na ndio ulikuwa ukombozi wao.
Amen. Amina.
Musa alipoenda, jina barikiwe, alipofika kule ndipo Musa akawa mtu mkuu.
Ah.
Understand mimi? Unaelewa vizuri?
Amen.
Kwa maana Yusufu kila alipokanyaga alistawi. Kwa Musa akawa mtu mkuu, ndipo Musa akageuka, haleluya, kukomboa ndugu zake. Amerudi kuja kuwakomboa Musa, ndugu zake yuko mahali hapo, haleluya, kuja kukomboa ndugu zake na wazazi wake.
Ah. Amen.
Musa yuko hai na wazazi wako hai, mimi na baba ni mmoja, wakaunganika pamoja, ikawa hadithi moja.
Amina.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mnapenda kanisa, mshangilie Kristo.
Amina.
Mnaona furaha tulionayo. Amen.
Amen.
Upaswi kuogopa kitu. Jambo lililokuta kanisa, amen. Kanisa ni choyo, kanisa lina uchoyo. Yaani mara nyingi sisi tunavyoishi tunajiona sisi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Tunajiona sisi, yaani kama mimi nilivyo hapa, nataka mimi ndiye niwe mimi. Kwa mfano kama ndio maana Biblia akasema hivi, na adui wa kwanza anasema ni mimi William Marrion Branham, kwa sababu nataka nijione mimi William Marrion Branham, yaani nikiwa mtu mkubwa nikitawala dunia yote, manabii wote wananiheshimu. Kumbe sio lengo la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana mimi ni daraja, ila hiki ninachokipanda, jina la Barikiwe, kinachokuja nyuma yangu ni zaidi ya mimi.
Amen.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Mnaona kile ambacho Branham alikifanya. Ndio maana akasema mimi naweka msingi.
Amen.
Alijua yeye ni daraja, ila kinachokuja huko wakasema ngojeni, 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 maana nimepanda mbegu shambani.
Hallelujah. Yes. Yes.